Joshi. Nadhani unajua kilichotuleta huku.
Ndio.
Lengo tumpate mtoto. Hoja kupata jiwe. Kwa hiyo jitahidi sana kuchunga nguvu zako kwa watu. Sitaki kujua kama si binadamu wa kawaida. Sawa?
Haina shida.
Hebu ngoja kwanza.
Usiende, achana.
Nakuja.
Achana naye tu.
Subiri, nakuja basi.
Baki tu, achana naye.
Subiri, nakuja. Nakuja. Kwa bro vipi? Oa mjomba, vipi? Mbona shangaa shangaa watu wamekaa kule kwenye starehe zao, watu wana mambo yao, unashangaa shangaa tu ueleweki. Au juu yale ni mapenzi? Mbona kwa mshamba mshamba afu unaonekana mshikaji ambaye kidogo smart sana. Afu hii ni njia isitoshe, unapita tu unaendelea na mambo yako. Sio unashangaa watu wamesimama kule hivi nini? Mbona kwa mshamba mshamba? Afu unaonekana kijana mmoja smart lakini mambo yako ovyo sana. Ah, kule unamwangalia nani? Yule mwanamke unamfahamu? Nakuuliza wewe.
Naitwa Rash. Naitwa Josh. Tumetoka sehemu isiyojulikana. Lengo la kuja hapa ni kitu kimoja tu. Tunataka mtoto mwenye alama nyekundu. Yuko wapi?
Mimi simfahamu.
Huyu hapa. Unampata wapi?
Mnamtaka nini mdogo wangu?
Sikia nikwambie binti. Tumetoka mbali tukitafuta Black Stone. Na hili jiwe lipo sehemu, na ufunguo hiyo sehemu ni mdogo wako. Yuko wapi? Walichomfanya yule pale, kufanya hivyo hivyo. Yuko wapi? Yuko wapi?
Yupo shule.
Flash. Anaonekana ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana. Ana nguvu za ajabu. Tunafanyaje?
Cha msingi tujue jinsi gani ya kupambana naye. Kibidi tutumie nguvu zetu.
Sawa. Nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani?
Usitumie hasira. Kumbuka tupo ulimwengu tofauti na nyumbani. Unaweza ukatumia hasira na nguvu zako ulizonazo tofauti na binadamu, ukaathiri watu wengine ambao hawana makosa.
Josh,
Na
tunapoteza muda. Lengo ni kupata jiwe. Tutumie nguvu tupate mtoto, kisha tuchukue jiwe. Alafu pia kumbuka tumeagizwa kuwa jiwe itakuwa tena upande wetu.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Angalia uhai wa binadamu japo kidogo. Kuna binadamu huko mtaani utawaumiza ukitumia hasira, ndugu yangu.
Josh, nachoangalia ni muda. Tunapoteza muda. Tumpate mtoto, tupate jiwe.
Sawa, lakini kumbuka kuna maajabu mangapi mmefanya huko kabla tujafika huko. Binadamu wangapi wamepotezea uhai pasipo sababu za msingi kwa hasira zako hizo.
Haijalishi.
Hivi
Sikumbuki ya nyuma, nafanya kinachowezekana.
utaua mpaka lini? Una huruma ndugu yangu wewe, utaua mpaka lini?
Binadamu ana faida gani kwangu? Binadamu ana faida gani kwangu?
Binadamu anaishi kama unavyoishi wewe, anapumua kama unavyopumua wewe. Ameletwa na Mungu kwa sababu zake. Sasa unataka kwa nini umpotezee uhai pasipo sababu za msingi?
Ila mimi sio kama yeye.
Okay, tusibishane. Nakumbuka wewe uliniambia tusitumie nguvu. Sasa kwa nini tunabishana kwa vitu ambavyo viko wazi? Ulisema tusitumie nguvu. Sasa kwa nini unataka kufanya mambo ambayo hayapo kwenye ratiba zetu?
Mimi ndio nilikwambia usitumie nguvu, ila mimi ndio nitakaye kuambia utumie nguvu ama usitumie nguvu. Ila sio kunipangia mimi. Josh, tupate mtoto. Aidha kwa amani au kwa shari. Ni muda wa kutumia nguvu zetu. Tupate mtoto. Muda unaenda.
Sawa, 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 sawa.
Tutaka jiwe.
Kumbuka ukitumia hasira kuna madhara mengine yatatokea yasiyokuwa na sababu.
Okay, tutafanyaje?
Tusitumie nguvu. Yule ni mtoto mdogo, anaweza kutushinda sisi. Hata kama ana nguvu za ajabu, sisi ni zaidi yake. Hapo tupo wawili, yule ni mtoto.
Sawa. Nadhani uwezo wako ushauona. Ikishindikana, tajua nitafanya nini. Tuondoke.
Huko hapa. Tunahitaji damu ya mtoto kwa ajili ya kuweza kufungua.
Nakusikiliza wewe mkuu wangu.
Naomba nigee.
Sawa mkuu.
Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?